Wangu, watu huku nje wanakapitia.
Mukigo.
Tulia nikuulize. Tuulize. Umeniambia ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa wapi?
Ukimwi.
Na unaenda wapi sasa hivi?
Kujiuza.
Hmm? Usione tu mtu hivi uanze kumjudge. Na by the way, umesikia vile huyo that lady anaongea na like ako na confidence ingine. Na pile ni pale nikipita through comment section niliona mtu akisema that kwanza vile amesema anataka asaidike aweze msaidia.
Mimi nimeamua kusema ukweli ndio niweze ku upgrade, hata kama ni kakazi nipate, watoto wangu wasome na wakae vizuri. At least niache kufikiria sana.
Hata kama ako na, oh my God, guys, kama unaweza saidia, saidia. Tusijudge this lady, let's not judge. Yes, anakapitia. And also wale watu ambao kama unajua umeoa ama kama unajua umeoa, tulia, tulia. Vijana wadogo tulieni. Umesikia akisema nini? That ye anapitanga na vijana wadogo hata kwa vijana wa 20 years, 21.
Lakini nikiona kijana mdogo nimwambie vaa CD. Kama je. Unajua sasa unapata na kijana mdogo ako sasa mrembo rada. Sasa unaangalia hivi, unajua venye uko, si ndio? Unamuonesha rada su vai. Kama ana do unambuyia, si ndio?
Vijana kutoka miaka ngapi?
21, 25.
Hata anawaambia watumie protection, of which kuna wale watu ambao wanakuanga kichwa ngumu, wanakuambia that hawataki kutumia, hawataki nini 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 nini. Guys, unaweza kubaliana na maneno yake kusema that anawaambianga watumie. Kuna wale watakwambia that hawataki kutumia, utafanya, utadu, si mtaenda hivyo? And this is the reason as to why mnaona like ukimwi Kenya, namba ya watu ambao wameathirika na ukimwi imepanda juu. Yani imepanda sana, especially Nairobi County ndio imelead. Ndio imelead sahi. Guys, so tafadhali let's be very very careful. Kwa mtu kujitokeza nje with that courage, eh? Confidence kusema that ako na ukimwi na anaenda kujiuza, haikuangi rahisi. This lady pia, it's like ako na shida pia, it's like ana go through depression and all that, 'cause watu wanasemanga that sijui nini nini, mara ukiangalia ule that lady ana struggle sana, 'cause nowadays ukianza kutumia zile dawa na kuona stress yoyote, like utarembeka, utakuwa msoft, but ukimwangalia unaona kidogo like anang'ang'ana sana. So if you are out there and maybe una feel like you are capable of, tumsaidie pia. Hata the environment yenye ana stay si environment fiti na watoi. So wadau wenye mna judge, wenye mnasema hamwezi msaidia, anakuja kujifaa kuongea hivyo ndo asaidike. Unajua usaidiangi ati ukisema ati oh, bora wewe umesaidia, bora umesaidia. Tunaambiangwa tenda wema nenda zako, hautajua kwenye God atakuja kukulipia. Inaweza take hata one year, one year later ukuja God akulipie pale ile kitu ulifanyanga mtu, Mungu akuja kukulipa. But ile kitu important ni men, tukuwe very careful. Watu huku nje ni wagonjwa, but hawezi kuambia, hawezi kuambia. So najua kuna watu wengi wameshtuka for the first time, wanasikia huyu akisema that hey, yeye ni mgonjwa, but akienda patana na watu kule nje, yeye anawaambia tu watumie protection, but hawaambii ni kwa nini wanapaswa watumie protection, no? Because of course akisema ako nayo watu watamtoroka. Wanataka kuniambia kati ya hao watu wote hakuna mtu ajai mpea hivyo roho? Tukisema hivyo atakuwa anatudanganya. 'Cause najua mi nimewatch a lot of stories za watu wenye hujiuza.
And wengi ukisikiza wanakwambia that kuna wale watu ambao utapatana na wao and watakwambia that, "Oh, tunataka roho, tunataka roho," you know. So watu kama wale ndo wanaathirika na vitu kama hizi. That's why nawaambia that tukuwe careful, jipende, jipende. Uko na bibi, heshimu bibi yako, rudi kwa bibi yako. Wacha kutangatanga, acha kuanyanya. Kwa malipo ya kuanya baadaye, si mnajua? Na yeye mwenyewe kwanza, hata kitu ya kushangaza anasema that hata hajui nani alimpea, hajui alitoa wapi. Na ni ngumu by the way kujua. Ni ngumu kujua sana. Kama sana sana kama uko kwa kazi kama hii, ni ngumu hata kujua na mwenye alikupea. Kwa sababu baadaye ndo utakuja ku realize that wewe ni mgonjwa baadaye. So utaweza kujua ni nani ama nani ama nani. But ukiwa na one partner ama ni rahisi sana kujua. We, hiyo imeshtua watu. So guys, mkiona mtu akitoka like ku expose like health yake hapa nje, guys, anakuanga tu amefika mwisho. Like hata una feel like for this lady amefika mwisho. So guys, kama uko na uwezo na unaweza saidia, we saidia. Usifuate advice za watu hapa juu umeona mtu amesema, "Oh, usiwezi saidia." We saidia, bora umesaidia. Na bora your heart imetoa. Yani umetoa tu kwa ile kutaka kutoa ukisaidia mtu. So watu wangu, hebu mniambie pale kwa comment section, what do you think about that video, about that lady? Unaonaje? Eh? Nowadays watu wameshikwa na depression but hawajielewi. Like hata vile huu madam anaongea ni mtu kichwa yake haiko sawa kabisa. Like ana go through a lot. Ana go through a lot. Ni vile hata yeye mwenyewe hajijui. Yeah, so mambo ni mengi huku nje. Ile kitu ya maana sana ni watu wajikinge. Na pia nyinyi muadvise ule mama pale chini. Najua kitu anafanya si kitu fiti. Hata kama anateseka, najua kuna wenye watakuja aseme that, "Oh, kuna watu wanauza melon, mbona asifanye?" Maybe the capital yenyewe ndio hawezi pata, kwa sababu mmesikia pale akisema that ukipata 200, ukipata thao, unaweka nusu kwa nyumba, unanunua unga, you know. So hata ile capital, anyways, unaweza pata ile thao na uanzishe kazi, but utaanzisha na huna ya chakula. So ana struggle, ana struggle. Yeah. Na pia amesema that anataka biashara ya nyama. Mniambie whether, anyway. Guys, mtaniambia what you think kuhusu hiyo story. Subscribe, like, comment and share. Guys, we are tumebakisha tu sijui three, is it three subscribers tufike 8K subscribers? Na niliwaambia that we are on road to 10K subscribers, and guys, we can do this. Thank you so much for the support. Thank you so much kwa wale wanakujanga pale kwa comment section with positive comments. May God bless you. Wenye wana take their time kuwatch, sio rahisi. Mungu awabariki, na pia wenye wana share. Nawapenda sana. So that is it. Let's meet on our next video. Bye bye.